Kamati ya kusimamia ofisi za viongozi wakuu wa kitaifa imepokea ripoti za utendaji wa idara maalum za SMZ na kuzitaka kuzipitia sheria za idara hizo na kuzifanyia marekebisho ili ziendane na wakati. Akizungumza na maafisa wa kikosi cha chuo cha mafunzo pamoja na maafisa wa kikosi cha Volunteer, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Mtumwa Kea Yussuf amesema marekebisho hayo yazingatie katika kuleta mabadiliko ya kimaendeleo ili kuvijengea uwezo vikosi hivyo. Aidha, amewataka wanasheria wa vikosi hivyo kuwa makini wakati wa kufunga mikataba na wazabuni ili kuepusha vikosi hivyo kutofaidika na mikataba hiyo ikiwemo miradi ya ujenzi.
Na mengine tunazungumza kwenye majumuisho haya, na tutajitahidi sisi kuwasomea ili muweze kufanikiwa. Lakini muombe wanasheria, wakati mnapofanya hii mikataba muwe makini sana. Huku nyuma tumepigwa sana kwa kufanya hii mikataba. Tulikuwa tunatunga mikataba mibovu, alafu baada ya kuwa sisi tunasogea mbele, hatimaye sisi tunarudi nyuma, wale tunaingia nao mikataba wao ndio wanaofaidika.
Ripoti ya chuo cha mafunzo imewasilishwa na kamishna wa chuo cha mafunzo Hamis Bakari Hamis, na ripoti ya kikosi cha Volunteer imewasilishwa na mkuu wa kikosi hicho Luteni Kanali Saidi Ali Shamhun. Nikiripoti mimi ni Usi Musa.